Kristo. Bwana wetu asifiwe. Ndugu zangu wananchi, kwa majina naitwa Joseph Thomas Klerruu, ndiye diwani mliye muamini na kumpa kura zenu kwa ajili ya uwakilishi kwenye halmashauri yetu. Niko hapa kwa siku ya leo ni kutekeleza ile ahadi yetu, wakati ule wa kampeni. Ndugu zangu wananchi, mtakumbuka vizuri mwaka 2020 sisi wagombea tulipita katika kata yetu, mitaa yote, nyumba hadi nyumba, bila kuwasahau wajumbe. Tulipita na tuliahidi kwamba endapo mtakipa Chama cha Mapinduzi ridhaa ya kuongoza, basi tunaenda kuangalia zile kero ambazo zinawakabili kwenye mitaa yetu. Tuliahidi kwamba tutaziona hizo kero, lakini kubwa ni kwenda kuzipatia ufumbuzi. Tulibaini kero nyingi katika mitaa yetu, na kero hizi zikiwa kwenye miundombinu yetu. Miundombinu ikiwa inamaanisha barabara zetu, ambapo tuna barabara ambazo haziridhishi sana, lakini tukawa na shida ya mitaro ya maji kwenye barabara zetu. Maeneo mengine tukawa na tatizo la vivuko, lakini pia kwa kiwango kikubwa tukawa na tatizo la mfumo wa maji taka. Wananchi wengi wamekuwa wanakerwa sana na tatizo hili, na wakati mwingine basi inatokea kwamba wananchi wanapigwa faini kwa kutiririsha maji, ingawa wanaweza kuona kwa wakati mwingine ni uzembe, lakini wakati mwingine wananchi hawa wanakuwa hawana mahali pa kupeleka maji haya taka. Haya yote ni katika kero ambazo tumeweza kuainisha. Lakini pia tukienda kwenye upande wa sekta ya elimu, tuliweza kugundua upungufu wa madarasa, uchakavu wa miundombinu ya shule zetu, lakini upungufu wa samani, upungufu wa walimu, matundu ya choo na kadhalika. Lakini tukienda kwenye sekta ya afya, kata yetu ya Mabibo, ndugu zangu, inao watu 133,003 mpaka sasa hivi, wakati tunatarajia kufanya sensa mwaka huu. Hiyo ndio idadi ambayo tunayo kwenye kata yetu ya Mabibo. Lakini tukumbuke kwamba kata hii inahudumiwa na zahanati moja tu ya serikali ya Mabibo Upogoroni. Lakini tunazo zahanati 6 za watu binafsi ambazo pia zinasaidia katika kutoa huduma ya afya. Kwa maana hiyo hii nayo tukaona kwamba ni changamoto mojawapo ambayo inabidi ifanyiwe kazi kwa haraka sana, ili kusudi tuweze kuhakikisha huduma za afya zinawafikia walengwa ambao ndio wananchi wetu. Lakini tukawa pia na changamoto kwenye sekta ya maendeleo ya jamii. Tunao mfuko wa kina mama, vijana na walemavu, mfuko ambao unasimamiwa na halmashauri yetu ya Ubungo. Mfuko huu umekuwa unatoa mikopo ya aina mbalimbali kwa jasiriamali wa aina mbalimbali. Kina mama, vijana na walemavu wamekuwa wanafaidika na mfuko huu kwa kupata mikopo ya viwango tofauti. Lakini yawezekana kuna mahali ambapo mikopo hii haikuwafikia wale walengwa sahihi. Lakini pia kuna pale ambapo mikopo hii imewafikia lakini kukawa hakuna marejesho. Wengi waliokopeshwa kwenye mfuko huu mpaka leo hawajafanya marejesho, hali ambayo inafanya wananchi wengine wanakosa huduma hii. Kwa maana hiyo tulitambua pia ni changamoto kwenye eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Lakini tukienda pia kwenye sekta ya biashara na masoko, tunalo soko moja tu la Mabibo Garments hapa. Soko hili haliko kwenye hali nzuri, ingawa ni la zamani, halina matengenezo, lakini miundombinu inayostahili pale Haipo. Kwa maana hiyo nayo tukasema kwamba ni changamoto ambayo nayo inabidi tukaifanyie kazi. Lakini kwenye ulinzi na usalama tunafahamu wananchi kwamba tumekuwa na changamoto ndogo ndogo kwenye mitaa, kwamba kuna wananchi ambao wamedhurika hapa na pale kutokana na vijana wasio waaminifu ambao wamekuwa wanawadhuru. Hili nalo tukaona ni changamoto. Sasa basi, baada ya kukiamini Chama cha Mapinduzi na kutupa ridhaa ya kuongoza, tuliingia kazini rasmi Novemba 2020. Kuingia kazini Novemba hiyo 2020, tulienda moja kwa moja katika kuhakikisha kwamba tunaenda kuzifanyia kazi changamoto nilizotaja. Na katika kuanza basi kupitia changamoto hizo, tukianzia na sekta ya miundombinu ambayo ni sekta ya ujenzi. Uongozi wa kata kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri tuliweza kuwasilisha changamoto hizi na tukazifanyia kazi kwa kiwango cha kuridhisha. Nikianza na upande wa barabara zetu, ndugu zangu wananchi, nyinyi ni mashuhuda. Tukianza na barabara hii hapa, inaanzia Mabibo mwisho kwenda Big Brother kwenye maungio ya barabara ya Morogoro. Nyinyi ni mashahidi kwamba barabara hii ilikuwa kwenye hali mbaya sana. Wakati mwingine ilitugharimu kiasi cha nusu saa nzima kutoka hapa mwanzo kwenda pale Big Brother, kutokana na mashimo yaliyokuwepo, kutokana na msongamano hasa katika lile eneo la soko la ndizi pale. Nyinyi ni mashuhuda kwa sasa hivi barabara hii yenye urefu wa kilomita 1 na mita 200 imefanyia matengenezo kwa kuwekwa lami upya, na sasa hivi mnashuhudia kazi ya mitaro inamalizika, na hivyo basi kuondoa hii kero kubwa ambayo ilikuwa inatukabili wananchi wa Mabibo. Naomba tumpigie Mama Samia makofi ya nguvu sana katika juhudi hizi kubwa ambazo ameonyesha kwa muda mfupi. Lakini ndugu zangu, kwa upande wa barabara pia tumeendelea na ujenzi wetu ambao ulisuasua kwa muda mrefu, lakini katika kipindi cha mwaka mmoja tulisimamia kikamilifu na kuhakikisha barabara hii inaenda kukamilika. Barabara hii sio nyingine, ni ya kutoka chuo cha usafirishaji kwenda Madoto Mburahati. Nyinyi ni mashuhuda, barabara hii sasa hivi iko kwenye kiwango cha lami na pia ni kazi ya mitaro inaendelea kumalizika, na hivyo basi kuleta faraja kwa wananchi wa eneo hili. Tumpigie Mama Samia makofi mengi sana. Lakini kwa upande wa miundombinu hiyo hiyo kuhusu barabara, tumefanya matengenezo barabara ya kutoka Makutano kwenda kwa Binti Kaenga Luhanga. Barabara hii imefanyiwa matengenezo kwa kiwango cha lami. Barabara hii ina urefu wa kilomita 1.8. Tulifanyia matengenezo kwa kiasi cha shilingi milioni 100 ambazo zimetumika pia kuweka mitaro mita 50 kwenye eneo ambalo lilikuwa korofi. Wale wananchi wanatoka kwenye eneo hilo wanaweza kuthibitisha hilo limefanyika, lakini mengine makubwa yanayokuja kuhusu barabara hii nitayazungumza huku mbele. Lakini pia kwenye swala la miundombinu, tulichoweza kufanya kwa mwaka mmoja ni kuweka kalvati kwenye eneo la kanisa la KKKT Mabibo Pogoroni. Kalvati hili liliwekwa baada ya miaka 20 ya mateso kwa wananchi. Wananchi wa eneo hilo wanaweza kuwa ni mashuhuda kwamba miaka 20 barabara ile ilikuwa haipitiki, lakini kwa juhudi za serikali, juhudi za halmashauri na viongozi wote wa kata yetu, sasa hivi tuna kalvati bora kabisa pale na barabara sasa hivi inapita. Nayo pia nitaenda kuizungumzia baadaye ni nini kinatarajiwa kwenye barabara ile. Naomba mpige makofi sana. Hayo ni yale makubwa ambayo tumeweza kufanya kwa upande wa barabara. Lakini tukienda kwenye sekta ya elimu, katika kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kupata madarasa mapya katika shule ya msingi Mpakani darasa moja, Lakini katika shule ya Mabibo Jeshini darasa moja na katika shule ya Kawawa darasa moja. Kutokana na uadilifu wa zile kamati za shule kushirikiana na walimu wakuu na viongozi wote wa mitaa husika, lakini bila kukisahau chama chetu cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kinafuatilia hatua kwa hatua kuhakikisha fedha zinazotolewa zinaenda kutumika kulingana na matarajio, tumeweza kukamilisha madarasa hayo kwa kiwango cha juu kabisa. Lakini sio kukamilisha tu, ni pamoja na kupata madawati 50 kila darasa kutokana na fedha zilizotengwa milioni 20 kwa kila darasa. Mnaweza mkafikiria darasa moja kujengwa kwa milioni 20 na hapo hapo kupata madawati 20 kila darasa. Tuwapongeze sana wahusika wote na Mungu akaende kuwabariki sana watu hawa. Lakini kwenye sekta ya elimu niseme kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa kwa kupata matundu 12 ya choo katika shule ya msingi Kawawa. Matundu haya yalitengewa shilingi milioni 10 na bado milioni 3.5 kukamilisha kazi hii, fedha ambazo zinaenda kupatikana muda wowote na kukamilisha ujenzi huu wa matundu ya choo. Hiyo ni hatua nyingine ya maendeleo katika sekta ya elimu. Lakini kikubwa ni fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais hivi karibuni, ambapo tulifanikiwa kujenga madarasa 8 katika shule ya sekondari Mabibo. Madarasa haya yalijengwa baada ya kupatiwa shilingi milioni 160 ambazo Mheshimiwa Rais wetu alitupatia chini ya usimamizi mzuri sana wa kamati ya shule hii ya sekondari, lakini bila kumsahau mwalimu mkuu ambaye alifanya kazi usiku na mchana. Tuliweza kukamilisha madarasa hayo kwa siku 45 ambazo zilikuwa zimetakiwa, na hivyo basi kuifanya kata yetu ya Mabibo kuongoza katika ujenzi wa madarasa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kuzingatia muda uliopangwa na kutumia fedha ambazo zilitengwa. Ndugu zangu, niwaambie kwamba kazi hii ilifanyika kwa uaminifu mkubwa sana. Kazi hii ilifanyika kwa kupata hayo madarasa 8, lakini pia kwa fedha hizo hizo tulipata madawati 180, hivyo kupunguza kabisa ile adha ya upungufu wa madawati kwa wanafunzi wetu. Kufuatia ujenzi huu wa madarasa 8, tumepunguza upungufu wa madarasa katika shule hii kutoka madarasa 19 na sasa tuna upungufu wa madarasa 11 tu. Na mwanzoni wanafunzi walikuwa nakaa darasa moja hadi wanafunzi 150, lakini sasa ni wanafunzi 50 tu katika kila darasa. Tuipongeze kamati, tumpongeze mwalimu mkuu kwa hatua hiyo. Ndugu zangu, niseme haya ni mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu, lakini pia tumeweza kufanya ukarabati wa madarasa mawili katika shule ya msingi ya Amani. Madarasa haya yamekarabatiwa kwa kuezekwa upya, lakini rangi na masuala mengine yanahusiana na hayo, na kiasi cha shilingi milioni 10 ziliweza kutumika na madarasa haya yamekamilika na tayari yameanza kutumika. Huo ni upande wa sekta ya elimu. Nikienda kwenye sekta nyingine ambayo ni sekta ya afya, ndugu zangu, kama nilivyosema, tunayo zahanati moja ikihudumia wananchi 133,003 wa kata ya Mabibo. Zahanati hii kihuduma kwa kweli haitoshelezi, pamoja na kuwa na hizi huduma nyingine za zahanati hizi nyingine 6 za binafsi. Lengo letu kubwa tumefikiria kwamba kwa idadi hiyo ya watu tungehitaji labda kituo cha afya. Hii nitaenda kuizungumza huku mbele, lakini kubwa tuliofanya kwenye swala la afya, pamoja na ufinyu wa eneo letu la zahanati, tumefanikiwa kwa mwaka huu mmoja kuweza kujenga jengo la mama na mtoto katika zahanati hii ya Mabibo Upogoroni.
Jengo hili litawasaidia kina mama wetu ambao wengi wanapata matatizo ya kujifungua, na wakati wa kujifungua aidha wanaenda Sinza Palestina au wanaenda hospitali ya Mwananyamala au Amana Ilala. Kujengwa kwa jengo hili la mama na mtoto kuanzia sasa kutawezesha kina mama wetu kujifungulia kwenye zahanati yetu na hivyo kupunguza ule usumbufu na adha kubwa kwa kina mama wetu. Tuwapongeze sana viongozi wa halmashauri waliotupatia fedha hizo, lakini kamati ya zahanati ambayo ilifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, na hivi sasa kinachoendelea ni ununuzi wa vifaa katika jengo lile. Vitanda vimeshanunuliwa ikiwa ni pamoja na vitanda vya kujifungulia, bado vifaa vingine ili kusudi tuanze kutumia rasmi jengo lile. Tuishukuru sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayowajali wananchi wake bila kujali rangi, sura, kabila, dini na hata chama. Tuipigie serikali yetu makofi mengi. Hiyo ni katika sekta ya afya. Twende kwenye sekta ya maendeleo ya jamii. Kwenye sekta ya maendeleo ya jamii, ndugu zanguni, kama nilivyosema, wananchi tulionao kwenye kata ya Mabibo ni wananchi wa kawaida sana. Ni wananchi ambao vipato vyao ni vipato ambavyo havina uhakika sana. Ni vipato ambavyo wananchi wanatoka jasho kubwa jingi, pengine leo wamepata, pengine hawakupata, na wakipata kile kidogo wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wameendelea kwenye maisha hayo huku wakiendelea kuiamini serikali yao. Lakini ndugu zangu wananchi, serikali yetu iliyosikivu sana kwa wananchi wake imeendelea kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu wetu. Ndugu zangu, niseme toka Novemba 2020 mara tulipoingia tu kwenye madaraka, kata yetu kupitia halmashauri yetu iliweza kuwapa mikopo vikundi 6, vikiwepo vikundi vya kina mama, walemavu na vijana, kiasi cha shilingi milioni 57. Vijana hawa, kina mama hawa, walemavu hawa walipewa mikopo hiyo ambayo itawasaidia basi kutumia fedha hizo kuweza kufanya ujasiriamali mdogo mdogo na hivyo basi kuweza kuyamudu maisha. Hiyo ilikuwa mwezi Novemba 2020, vikundi 6 vilipata milioni 57. Kwa maana hiyo, kwa wale ambao pengine wanatoa maneno na lugha potofu kwamba serikali haiwajali wananchi wake, huo ndio ukweli kwamba tulipewa milioni 57 kwa vikundi 6 mwezi Novemba 2020. Ndugu zangu, ilipofikia mwezi Machi 2021, vikundi vipatavyo 9 vilipatiwa mikopo kiasi cha shilingi milioni 39. Nayo hii ilikuwa ni kwa ajili ya ujasiriamali wa aina mbalimbali. Hii ikiwa na maana mnaweza kuona jinsi gani serikali yetu iliyo sikivu inavyozidi kuwajali wananchi wake siku hadi siku. Lakini ndugu zangu, niseme mwezi uliopita, mwezi wa Februari, serikali yetu sikivu haikuchoka kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaenda kujitegemeza kiuchumi. Mwezi Februari mwaka huu, vikundi 12 vya kina mama, vijana na walemavu waliweza kupatia shilingi milioni 130. Hii ilikuwa ni mwezi uliopita. Vikundi 12 vimepata mkopo kiasi cha shilingi milioni 130. Haya ni maendeleo makubwa katika kuijali sekta hii ya ustawi wa jamii. Ndugu zangu, hapa ninaposema serikali yetu iliyosikivu mno kwa wananchi wake, jana imetoa tena fomu nyingine kwa ajili ya mikopo hiyo. Tunasubiri vikundi ambavyo vina uhitaji viweze kuwasilisha maombi yao. Mtendaji wetu mkuu yuko hapa, Anawasubiri mpeleke maombi ili hatimaye muweze kufikiriwa tupate hizi fedha ambazo zimetengwa na kuanzia jana fomu zimetoka. Kina mama zangu, vijana wangu, nimekuwa nikiwaomba siku zote, na hasa vijana. Vijana wamekuwa kama hivi tuko kwenye kikao ni wasikivu sana, na ukiongea wanakuelewa sana. Lakini unapofika mahali sasa unawaambia vijana, hebu changamkeni, hebu fuateni taratibu, mpate katiba, mpate muhtasari, mpeleke msajili vikundi ili kusudi mfikirie kupata mikopo. Vijana wetu kwa kweli mnatuangusha, mmekuwa ni wazito mno. Na waombeni tena vijana ambao wameshasajili vikundi, muhakikishe kwamba mnawasiliana na ofisi ya mtendaji ili kusudi mfaidike na matunda haya ambayo ni jasho lenu. Kodi mnazokatwa ndio hizo zinarudi kwenu, ni haki yenu. Niwaombe sana vijana, niwaombe kina mama, niwaombe walemavu. Jana fomu zimetoka, kwa wale wenye uhitaji basi wawasiliane na ofisi ya kata. Lakini kwenye swala zima hili la maendeleo ya jamii, niliwaambia vijana wangu, ikiwa ni pamoja na kijiwe hiki hapa, kwamba ni bahati mbaya mikopo hii inatoka, lakini kutokana na umri tumekuja kugundua kwamba vijana wengi hawa bodaboda wana umri wa zaidi ya miaka 35 ambayo ndiyo inafaidika na mikopo ya halmashauri. Sasa tumekuwa tunajitahidi kuwasiliana na taasisi mbalimbali za fedha kuona ni jinsi gani vijana ambao wana umri zaidi ya miaka 35 wanaenda kupata msaada wa mikopo. Hili nimelifanyia kazi, nimewasiliana na mabenki kama matano ambao wamesema watayashughulikia na watanieleza ni nini cha kufanya kuhusu vijana hawa. Lakini vijana wangu niliwaomba sana kwamba nimeongea pia na taasisi nyingine ambayo niliwalilia kilio hicho kwamba nina vijana kama hawa ambao kwa kweli tena ndio wengi wanaendesha bodaboda, lakini hawawezi kufaidi ile ule mkopo unaotokana na halmashauri. Taasisi hii ilinisikiliza kwa makini sana, na bahati nzuri taasisi yenyewe ninayo mahusiano ya karibu sana. Walichoniambia, tutawasaidia vijana wako wa aina hiyo. Wanachokiomba, wanachokitaka ni vijana hawa zaidi ya miaka 35 kuunda vikundi. Waunde vikundi, wasajili kikundi chao, lakini wawe na akaunti ya benki ambayo watakuwa wanaweka fedha kidogo kidogo. Inategemea labda shilingi 10,000 kwa mwezi, watakavyokubaliana vijana. Mkishafungua akaunti ile, mkasajili kikundi chenu, mnakuja kwangu. Mkishakuja kwangu, basi nitakachokifanya, nawaita watu kwa ajili ya kuwafanyia semina. Baada ya semina, basi mnawasilisha maombi yenu, mnapata mikopo. Na kwa taarifa vijana, mikopo hiyo ninayozungumzia huenda tena ni mkopo mkubwa kuliko ule unatolewa na halmashauri. Lakini nakumbuka ni zaidi ya miezi 5-6 toka nimepita kwenye vijiwe mbalimbali kuambia vijana, sijaona hata kikundi kimoja ambacho kimejitokeza. Ndugu zangu vijana, sijui tufanyeje, maana hiyo ndio njia pekee ya kuwakomboa vijana wetu. Lakini naona bado nizidi kutoa mwito kwa vijana wetu. Nafikiri mmenisikia vizuri. Hebu kaeni mtafakari, muweze kufanya hilo nililowashauri. Lakini kwenye swala zima hili pia la maendeleo ya jamii, katika kuzunguka kwetu viongozi wa chama lakini na serikali ni mashahidi. Tumepita kwenye maeneo mengi, tunakutana na wazee wetu. Ni wazee ambao walikuwa ni wajasiriamali, lakini kuna wazee ambao walikuwa serikalini na kwenye mashirika mbalimbali, wameshastaafu. Hawana kipato, hawana shughuli yote ya kufanya, na hata kama wangekuwa na shughuli, umri ule pamoja na hali walionayo hawawezi kufanya kazi tena. Kwa maana hiyo, hawa wazee wetu hawa wamekuwa hawahusiki kwenye mikopo ya aina yoyote. Sasa hili nalo tumeliangalia kwa kirefu sana, kwa muda mrefu, zaidi ya mwaka mmoja. Tumewasilisha hili swala kwenye halmashauri yetu, kwenye vikao vyetu vya baraza la madiwani, lakini kwa sababu Kwenye vikao vya baraza la madiwani pia wabunge wetu, waheshimiwa wabunge ambao ndio wawakilishi wetu bungeni, ili kusudi tuangalie uwezekano basi wa kurekebisha sheria iliyoanzisha mfuko wa kina mama, vijana na walemavu, tuweze kupata asilimia nyingine kama 5 kwa ajili ya wazee wetu, ili kusudi nao waweze kupatiwa chochote kile ambacho kitarefusha maisha yao. Hili linafanyiwa kazi kwa bidii sana na sio muda mrefu tutapata majibu sahihi. Lakini pia tuna swala zima la msaada ambao unatoka TASAF. Katika kupita kwetu tumekuja kugundua kwamba wazee wengi wanafikiri fedha za TASAF ni fedha za wazee. Kwa maana hiyo kumekuwa na malalamiko wazee kwamba hatupewi fedha za TASAF na sisi ni wazee. Lakini pia kuna wagonjwa ambao nao wamekuwa wana hilo kwamba na sisi ni wagonjwa lakini fedha za TASAF hatupati. Tumekuwa tunatoa ufafanuzi mara kwa mara kwamba fedha za TASAF ni fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya kaya maskini. Kwa maana hiyo sio fedha za wazee na wala sio fedha za wagonjwa. Ikiwa na maana basi tuliwashauri, lakini tumeomba sana viongozi wa mitaa yetu waweze kuwapa mafunzo na semina mbalimbali wazee wetu waweze kuelewa kwamba ule mfuko wa TASAF ni kwa ajili ya kaya maskini, na pale ambapo basi wazee hawa na hata hawa wagonjwa wanakuwa na matatizo, basi wanaingizwa kwenye mfuko huo kwa kigezo kwamba ni kaya maskini, lakini sio wazee na wala sio wagonjwa. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, hata tukitoka hapa tuendelee kutoa elimu hiyo kwa wazee wetu pamoja na wagonjwa, ni nini kifanyike. La msingi kwa upande wa wagonjwa, tujaribu sana kuwaelimisha, hasa kuingia kwenye bima ya afya. Kuna hizi bima nafuu ambazo zinatolewa za shilingi 40,000 40,000 ambazo mtu unaweza ukajiunga pale na kuweza kupata huduma za afya. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, niseme katika sekta hiyo ndio hayo ambayo tumeweza tukaahidi. Lakini kuna swala zima la ulinzi na usalama ambapo tumeweza kuhakikisha kwamba mitaa yote ina ulinzi shirikishi. Ingawa kidogo tatizo inakuwa kama ni ya msimu kidogo, na wakati inakuwa inafanya kazi vizuri, kuna wakati kidogo inapunguza kasi. Yawezekana hii inatokana na labda wale vijana ni vijana wana shughuli nyingine wanafanya na wanafanya zaidi kwa kujitolea, pamoja na kuwa wanalipwa posho kidogo, lakini unakuta ile posho haiwatoshelezi sana kwa mahitaji yao. Kwa maana hiyo basi pengine wanaenda wakati mwingine kufanya shughuli nyingine, wakati mwingine anachelewa kurudi, kwa hivyo unakuta siku hiyo anashindwa kushiriki kwenye ulinzi shirikishi. Lakini tuzidi kuwaomba wananchi, mzidi kuwa na imani na vyombo hivi, ulinzi shirikishi katika maeneo yetu. Tunachangia kiasi kidogo cha posho kwa ajili ya vijana hao. Naomba sana wananchi tusichoke kutoa mchango huu mdogo mdogo, tuhakikishe kwamba ulinzi wetu unaendelea kuimarika. Lakini bado tunawasiliana vizuri sana na vituo vyetu vya polisi vidogo, ili kusudi kuhakikisha basi kunakuwa na umoja wetu na vijana hawa shirikishi, kuhakikisha kwamba ulinzi siku zote unaimarika na kuimarika. Lakini pia tuna swala la sekta ya utamaduni na michezo, ambapo tulikutana na changamoto, vijana wetu wengi wanakosa viwanja vya michezo, wanakosa vifaa. Lakini wakati mwingine tuna vijana wetu wazuri sana ambao wana vipaji. Tumeshuhudia vijana wetu hapa walichokifanya. Ni vijana ambao tu wanajiongeza wenyewe, lakini wamefikia hapa walipofika. Wanahitaji kushikwa mkono, pengine na kupewa mwongozo waweze kujua wafanye nini, waweze kwenda mbele zaidi. Kwa kuliona hili, hasa kwa ukosefu wa viwanja kwenye kata yetu ya Mabibo, hatuna viwanja kabisa vya michezo. Tunatamani sana vijana wetu wacheze na waende mbali sana, lakini hatuna viwanja na hatuna maeneo ya viwanja. Sasa tulimelijadili sana hili kwenye halmashauri, Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais wetu aliyetangulia mbele haki alitupatia eka 75 zilizopo katika eneo au jimbo la Kibamba. Katika ekari hizo 75 tumeweza kupatiwa hapo ekari 15 ambazo zitatumika kwa ajili ya kujenga kituo cha michezo, Sports Arena, kituo kikubwa kabisa ambacho kitakuwa cha michezo mbalimbali, ambacho vijana wenye vipaji mbalimbali watakuwa pale wanaenda kwa ajili ya mafunzo na mazoezi, na hatimaye labda kuwatafutia namna nyingine yoyote ili kusudi kuwapandisha hadhi vijana wetu. Wakati tunafanya hayo, lakini tutaendelea kuangalia jinsi gani tunaweza tukaomba maeneo ya jirani ambapo kuna viwanja vijana wetu waweze kuendelea na mazoezi. Lakini katika hilo pia mimi kama diwani nimekuwa najitahidi sana kutafuta pia namna ya kusaidia vijana wetu. Wapo vijana wachezaji wazuri sana wa mpira wa miguu, lakini kama nilivyosema hawajapata mtu wa kuwashika mkono. Wiki hii nimepata taasisi moja kubwa ambayo iko tayari kuangalia vijana wenye vipaji hasa vya mpira wa miguu ili kusudi basi wafanyiwe usahili na majaribio. Vijana hawa ambao watafanyiwa hivyo wakifaulu wanapelekwa nchini Uturuki kwa ajili ya majaribio. Wakiweza basi watakuwa wanacheza mpira wa kulipwa Uturuki. Nimeshawasiliana na baadhi ya viongozi wa timu mbalimbali ambazo nikawaomba angalau wanipatie vijana wawili wazuri kutoka katika kila timu, lakini vijana hawa wana umri wa miaka 19 hadi 30. Niweze kuwasilisha majina yao kwenye taasisi hiyo, waende wakafanyie majaribio. Pale ambapo wataweza kufanikiwa, basi vijana wetu wanaenda nchini Uturuki kucheza mpira wa kulipwa. Hiyo ni juhudi kubwa ambayo nimeweza nikafanya. Kwa maana yetu, endelee kuwapa moyo vijana wetu waendelee kushiriki michezo ili hatimaye basi waweze kumudu maisha yao. Nikiendelea, tunaweza pia tukaona kwamba ni nini ambacho tunaweza kutarajia kukipata kwa hii miezi miwili ambayo imebakia. Tunajua kabisa tuko kwenye mwaka wa fedha ambao ndio karibu unaisha. Unaisha mwezi wa 6, bado kama miezi miwili tu mwaka wa fedha huu uweze kuisha. Sasa kwa upande wa Mabibo, niseme pamoja na haya yote ambayo nimesema tumeweza kuyafanya kwenye miundombinu yetu, kwenye sekta hii ya ujenzi, kwetu sisi upande wa Mabibo Farasi tutarajie ujenzi wa kalvati ambalo limeshindikana kujengwa kwa miaka 20 iliyopita. Liko eneo maarufu kwa Likonga. Niwahakikishie wananchi kwamba fedha zimeshapatikana na zinaingia kwenye akaunti mwezi huu, na muda wowote kalvati lile linaenda kujengwa. Hii ni Mabibo Farasi. Kuna wananchi wengi sana wamelalamikia hilo, wakiona labda pengine serikali haioni umuhimu wa kalvati lile, lakini nilifuatilia usiku na mchana, nimehakikisha kwamba sasa fedha zimepatikana na kalvati linajengwa. Katika matarajio ya miezi miwili hii iliyobakia, pia tutarajie kuanza ujenzi wa kivuko kutoka Sahara kwenda Gereji Mandela. Fedha hizi nazo zimeshatolewa na muda wote zinaingia kwenye akaunti mwezi huu, hivyo nayo tutaanza nayo. Hayo ni katika ambayo tunatarajia katika kipindi hiki cha miezi miwili iliyobakia. Lakini pia tuna tatizo kubwa la kivuko kwenda eneo maarufu wanaita Jaba, ukitokea mitaa ya Matokeo na Mabibo Farasi. Wengi nafikiri wanajua eneo lile ambako kuna shule ya msingi inaitwa Gonzaga. Ile shule ina wanafunzi 500 ambao kila siku wanavuka mto Gide kwenda ng'ambo ya pili.
Lakini pale kulikuwa na daraja ambalo lilijengwa na kanisa la Roma. Bahati mbaya sana ikatokea lile daraja liliondolewa, ikiwa na maana lilihisiwa kwamba linasababisha mafuriko, ikiwa na maana uchafu wote, miti, magogo ambayo yanakuja yanakwama kwenye ile daraja, maji yanatawanyika kiasi ambacho sasa inasababisha mafuriko eneo lile. Kwa maana ile daraja liliondolewa, lakini bahati mbaya liliondolewa bila kujua kesho yake watu na wanafunzi wale wanapita wapi. Wako wanafunzi 500 wa Gonzaga, lakini wako wanafunzi kama 400 wanaotoka upande wa Jaba kuja shule za Kawawa, Amani, Jeshini na kadhalika, nao hawana mahali pa kupita. Lakini pia daraja lile lilikuwa linapitisha watu watembea kwa miguu, wananchi wasiopungua 1000 kwa siku, nao walikatiwa mawasiliano, ikiwa na maana kwamba takriban zaidi ya watu 2000 wanakosa kuvuka. Mvua zikishanyesha ni kwamba hakuna mahali pa kupita, na wanafunzi wakienda shule siku tatu, siku mbili hawaendi, kwa sababu inategemea na mvua zimenyesha, mto umefurika au haujafurika. Mwaka jana mwanafunzi mmoja wa Gonzaga aliokolewa akichukuliwa na maji. Alijaribu kuvuka pale akasombwa na maji, lakini bahati nzuri msamaria mwema aliweza kumuokoa yule mtoto. Kwa maana hiyo, hili nalo tumelichukulia kama dharura kwa upande wa halmashauri. Mkurugenzi amekubali kuhakikisha kwamba tunaweka kivuko pale cha waenda kwa miguu. Kivuko hiki tumefanya michoro pamoja na gharama, ambapo tunahitaji milioni 86 kuweka kivuko ambacho kitakuwa waenda kwa miguu, lakini pia tutakuwa na upande wa pili ambapo bajaji na bodaboda zinaweza kupita. Kwa maana upande mmoja atapita watu, upande mwingine bodaboda na bajaji zipite. Milioni 86. Fedha hizi sasa hivi zinatafutwa na muda wote zikipatikana basi kivuko kile kinaenda kujengwa. Lakini kikubwa basi ambacho naweza nikasema ni kuhusu Mto Gide. Mto Gide imekuwa ni kitendawili kwa wananchi hasa wa mtaa wa Mabibo na Mabibo Farasi, pia na matokeo kwa kiasi fulani. Mto huu ndugu zangu, kama mnavyojua, ni adha kubwa. Ni adha kubwa sio kwa Mabibo peke yake. Ni adha kubwa kuanzia kata ya Mbezi, lakini ni adha kubwa pia Kimara, Sinza, Mabibo, Makurumla na Makuburi. Kata hizi zote zinaathiriwa na mto wetu huu. Ndugu zangu wananchi wengi wamekuwa wanajiuliza sana, ni nini serikali inafanya kuhusu mto huu ambao umechukua nyumba nyingi? Ndugu zangu wananchi, Mabibo ina jumla ya nyumba 16,359, lakini katika nyumba hizo nyumba 1519 ziko kwenye hili bonde la Mto Gide, na mpaka hivi sasa sio chini ya nyumba 300 ambazo zimeshachukuliwa na mto huu. Hiki ni kilio kikubwa sana cha wananchi, na pengine wananchi wanafikia mahali ambapo wanakosa imani kabisa, wamekosa amani, wamekosa imani kwamba pengine serikali hamna kitu ambacho inafikiria kuhusu mto huu. Lakini ukweli mtakumbuka kwamba tumekuwa tunajitahidi sana katika kuondoa mchanga katika mto huu, kuhakikisha kwamba kile kina cha mto kinakuwepo ili kusudi kuzuia mafuriko. Lakini pia mtakumbuka vizuri kwamba mheshimiwa mbunge wetu aliahidi, na katika watu ambao walikuwa kwenye kikao cha mheshimiwa waziri wa TAMISEMI na mbunge wetu Mheshimiwa Kitila, tulikuwa hapa TGNP. Mheshimiwa mbunge aliomba kiasi cha shilingi milioni 360 kutoka TAMISEMI. Lengo ikiwa ni kwamba tukipata fedha hizo tuangalie yale maeneo korofi ya mto huu ili kusudi tuweze kuimarisha kingo zake kwa kuweka gabion. Fedha hizi bado hazijatoka, lakini zikitoka basi tutajitahidi kuimarisha kingo za mto huu. Lakini serikali yetu sikivu inakiona kilio hiki na imejaribu kuona ni nini cha kufanya kuhakikisha kwamba tunapata suluhu ya kudumu kuhusu mto wetu huu. Serikali kupitia mpango wake na kupitia fedha ambazo tumeweza tukapata, ambazo tulipata kutoka Benki ya Dunia kiasi cha shilingi Milioni 172 ambazo ni kwa ajili ya kuimarisha bonde la Msimbazi. Katika fedha hizo, kiasi cha fedha hizo kitatumika katika kuhakikisha kwamba mto wetu sasa unahama kuelekea mto Msimbazi, ikiwa na maana kuanzia mtaa wa Mabibo mto hautapita tena, utakuwa unanyoka moja kwa moja kwenda mto Msimbazi. Mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo ameshapatikana na sasa hivi yuko kwenye hatua ya upembuzi yakinifu. Baada ya hapo mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo atapatikana, na endapo ujenzi huo utafanyika, basi tunaenda kuondoa moja kwa moja tatizo hili la mto Gide. Kama ni maji ya mto yatakuwa ni yale ya mvua ambazo zinanyesha kwenye maeneo yetu, ikiwa na maana sasa kutakuwa hatuna mafuriko kutoka Kisarawe, Pugu na maeneo mengine. Kwa maana hiyo, ndugu zangu wananchi, naomba mzidi kuwa wavumilivu, naomba mzidi kuwa na imani na moyo na serikali yenu. Inawajali, inajali maisha yenu na inajali utu wenu, na haitakuwa tayari kwa ajili ya kupoteza maisha yenu. Ndugu zangu, sasa niseme ni nini tutarajie Mabibo. Mabibo kata yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 3.93 na kiasi cha nusu kilomita ya mraba iko kwenye bonde letu hili la mto Gide. Ikiwa na maana basi, ukiangalia kata yetu haijawa na mtandao mkubwa wa barabara za lami. Wananchi wengi wamekuwa natulalamikia sana, na wakati mwingine kulaumu viongozi, pengine hakuna wanachokifanya kuhusu hilo. Tunafananisha na kata za Sinza, tunafananisha hata na Mburahati ambayo ni kata ndogo, nafananisha na Makurumla, Magomeni na kadhalika. Kata hizi zina barabara nyingi sana za lami, lakini ukiangalia Mabibo sana sana barabara ya lami ni hii ambayo inatoka makutano ya Urafiki hapa ambayo inaenda mpaka Jangwani. Hii ni barabara ya TANROADS, ni barabara ya taifa hii, sio ya mkoa. Lakini pia tuna barabara yetu ambayo inatoka kwenye stendi ya mabasi ya zamani ya Ubungo ambayo ndio inakuja kuungana hapa na kuelekea Jangwani. Hii nayo sio barabara ya kwetu, ni barabara ya TANROADS. Ikiwa na maana kiuhalisia utaona kwamba kata ya Mabibo kama ina barabara basi ambayo tunaweza kusema tuna barabara yetu ya ndani ni hii ya sasa hivi ya kutoka chuo cha usafirishaji kwenda Madoto. Hiyo ndio barabara ya lami ambayo tunayo. Nimepambana sana kwenye hili. Nimetoa kilio kikubwa kwa kata ya Mabibo. Ndugu zangu wananchi, kata ya Mabibo ukiangalia kati ya kata zote 14, kata ya Mabibo ndio inaongoza kwa idadi ya watu katika kata zote 14. Tunao watu 133,003. Kata nyingine zinao wananchi labda 93, 80, lakini sisi tuna watu wengi sana. Lakini ukiangalia mfumo wa barabara ni kama hatuna. Hili ndugu zangu, kama nilivyoahidi, mtakumbuka wale waliokuwepo kwenye kampeni, niliahidi sana na nikasema nitafuatilia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza mtandao wa barabara zetu za lami kwenye kata yetu. Ndugu zangu wananchi, niwafahamishe kwamba katika jitihada hizo tumefanikiwa kuingiza barabara ya kutoka Makutano kwenda kwa Binti Kaenga ambayo ndio ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi. Niwahakikishie kwamba barabara hii sasa imeshaingizwa kwenye mtandao ule na iko kwenye bajeti ya mradi wa DMDP. Mradi wa DMDP ndugu zangu ni mradi wa Benki ya Dunia ambao ndio unatengeneza hizi barabara kama unavyoona Mburahati, wapi wapi wapi, ni fedha za mkopo wa Benki ya Dunia. Na mfuko huu ulikuwa kwenye manispaa ya Kinondoni. Manispaa hiyo wakati ule tulikuwa na Ubungo, tuko Kinondoni. Na ndio sababu naweza kuona Mburahati wamefaidika. Watu wanaweza kushangaa imekuwaje Mburahati wamepata lakini Mabibo hatukupata. Ilikuwa ni wakati huo iko chini ya manispaa ya Kinondoni. Hata Makurumla zilizojengwa ni kwa sababu tulikuwa wote kwenye manispaa ya Kinondoni. Lakini baada ya kugawanyika tukapata sasa wilaya ya Ubungo na manispaa ya Ubungo. Sasa serikali yetu iliyo sikivu Na nafikiri mnakumbuka sana ndugu zanguni, alizungumza rais wetu mpendwa aliyetangulia mbele ya haki kwamba sasa tuna wilaya za Ubungo na wilaya ya Kigamboni ndio zinatakiwa sasa kufaidika na mfuko huu, fedha hizi za DMDP, ikiwa na maana sasa tumeshaingizwa kwenye DMDP, tunachosubiri ni fedha kuingia na barabara zianze kutengenezwa. Ikiwa na maana basi kwa kuanzia tumepigania hiyo barabara hiyo ya kutoka Makutano kwenda kwa Binti Kaenga, hiyo na uhakika wa asilimia zote kwamba inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami kabla ya 2025. Lakini pia barabara nyingine ni barabara kutoka Mandela kwenda Kisimani, mtaa wa Mabibo, nayo itakuwa kwenye mpango huu. Barabara nyingine ambayo tunatarajia na ambayo nimeomba sana ingie kwenye utaratibu huo ni barabara ya Mabibo Farasi kutoka mtaa pale msikitini kwenda Mabibo Sekondari kutokea pale mbele pale Freeland Bar. Kwa maana hiyo, kama Mwenyezi Mungu akitusaidia tukahakikisha mpaka 25 hizi barabara za lami tatu tunazo, basi tutaendelea na matengenezo ya barabara nyingine kwa kadiri fedha itakapopatikana. Lakini ndugu zangu, niwaambie pia katika hayo tunatarajia pia kupata barabara ya lami kupitia mradi huu huu ambayo itatoka pale kwenye maungio ya barabara ya Shekilango ikipita makaburini hadi Shunga Shunga, nayo inawekwa lami. Kwa maana hiyo itarahisisha, na pia kuna utaratibu kwamba daladala zitakuwa sasa zinatoka Sinza zinanyoka moja kwa moja, aidha zinakuja Mabibo mwisho au zinaenda external kule. Kwa maana hiyo ni kiungo kizuri, nayo pia tunapata barabara ya lami. Lakini kuna ile barabara ya Nida, barabara ya Nida nayo ile kule kwenye viwanda kwa nyuma, nayo inaenda kuwekwa lami katika fedha hizi hizi za DMDP. Taarifa hii ambayo nimetoa kwa kifupi, na ili kusudi isionekane labda tumeuza mbuzi kwenye gunia. Taarifa yenyewe ni hii hapa.
Makofi na vigelegele wananchi jamani. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Diwani.
Taarifa hii imewasilishwa ngazi ya halmashauri, imewasilishwa makao makuu ya CCM wilaya, tumewasilisha pia kwa mkuu wa ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu, yani DC. Lakini pia kata wanayo kopi yake, uongozi wa CCM kata wanayo kopi. Mkihitaji mnaweza kuipitia mkaona nini kimeandikwa. Bahati nzuri humu ndani kuna picha zote za kila kilichofanyika. Ndugu zanguni, niseme kwamba ambacho nimeweza kukifanya na kwa ridhaa yenu na kuniamini kwenu, ndio hayo nimewasilisha kwenu ili muweze kuyaelewa, lakini nikikaribisha sana mawazo, ushauri na kadhalika, lengo ikiwa ni kuboresha, ili kusudi basi 2025 tusiwe na hoja ya kujibu, iwe tu ni kazi yenu wananchi mseme kwamba CCM iendelee. Mungu awabariki sana. Naomba kuwasilisha.
Tumpigie makofi Mheshimiwa Diwani kwa uwasilishaji mzuri wa utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha mwaka mmoja. Makofi tena mengi kabisa kwa mheshimiwa wetu diwani. Hakika ni diwani makini ambaye ameeleza, lakini ameonyesha, kila mmoja ameweza kushuhudia. Asante, karibu dada zangu.
CCM oye!
Oye, ingawaje mkutano wa wananchi,
Ah, samahani, nimejisahau.
usijali.
Mimi kwa kweli nampongeza sana diwani, sina maswali kwa kazi anayoifanya diwani. Yaani namfuatilia 1 mpaka 11, na hivyo vilivyobaki atavimaliza kabla muda wake haujaisha. Kwa hiyo tumpigieni makofi diwani.
Makofi
Nimekuja kumpongeza, sina swali kwa kazi anayofanya.
mengi mengi, makofi mengi
Kwa kweli mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
apewe.
Kazi inaendelea na anafuatilia kila kona. Yaani hatukutegemea kwa umri wake diwani wetu kuweza kufuatilia na kazi alizokuwa nazo. Yuko bize kupita kiasi, lakini anafuatilia barabara zote, Nimesikiliza kwa makini kabisa alivyokuwa anaelezea mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli vilivyobaki vitakwisha na alivyovitenda ni vizuri. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na uhai mrefu. Sina zaidi ya.
Amina. Makofi kwake dada Sango. Amesema mnyonge usimnyonge, kwa sababu akifa hizi sifa na pongezi atakuwa hazisikii. Tumuongezee makofi Mheshimiwa Diwani kwa kazi nzuri ambayo anaifanya na wananchi wamekubali.